Asante sana mpenzi mtazamaji kwa ajili ya kuendelea kutufuatilia. Tunashukuru sana na tunapata feedback za nzuri tu. Sasa leo tunajaribu kuangalia kwamba watu wengi tumewahi kuambiwa kuwa tunapaswa kujifunika vizuri wakati tunakwenda nje, hasa wakati wa baridi, kwa sababu tunaambiwa kwamba ukienda wakati wa baridi, ukienda nje inaweza kusababisha ukapata mafua. Kwa hiyo kuna dhana kwamba mtu akikaa kwenye baridi kwa muda mrefu anapata mafua, na hilo ndio linalokuangalia kwenye dhana hii ni kweli. Je, kuna uwezekano kwamba mtu akikaa kwenye baridi anapata mafua? Ndio tunayoiangalia hii. Lakini kabla ya hivyo, napenda kuwashukuru watu wengi ambao wanaendelea kutusupport. Tunashukuru sana. Endelea kusubscribe, lakini pia endelea kupatia mrejesho. Kama una swali, kuna namba hapo, tuma pale na tutalijibu hapa. Tuko kila siku hapa kwa ajili ya maswali hayo. Na kama unawezekana, tuma ngwisi, tuma kiasi fulani, tuma kiasi fulani kwenye hiyo namba, na vijana wangu wanao edit watakuwepo kufanya hiyo. Tuko hapa kila siku. Asante sana. Tuendelee. Sasa mafua kwa kawaida yanasambaa kutoka kwa mtu mmoja mpaka kwa mtu mwingine kupitia kwa matone ya maji maji yanayotoka kwenye mfumo wa hewa. Kwa mfano, mtu anapokuwa anakohoa aliyeambukizwa au kupiga chafya, yanaruka. Unaweza pia kupata mafua kama utashika sehemu ambayo itakuwa na maji maji. Kwa mfano, mtu amepenga kama sasa akashika kitasa, basi ukishika pale na ukashika mdomo au macho basi au pua, basi unaweza ukaambukiza. Kwa hiyo kwa mfano ukishika kitasa, meza na baadaye kushika mdomo, kuna uwezekano mkubwa kwamba ukaambukiza. Watu nadhani hii tuliangalia sana kipindi cha COVID, si ndio? Sasa watu wengi wanapata mafua kwa sababu wanakaa ndani wakati wa baridi. Yaani unajua wakati wa baridi watu hawataki kwenda nje, wanakaa ndani kwa pamoja kwa sababu wamekaa watu wengi pamoja, na kama kuna mtu humo ndani ambaye ana mafua ni rahisi kuambukiza watu wengine. Kwa hiyo baridi inaweza ikatengeneza mazingira ya wewe kupata mafua. Watu wanaokaa mahala pamoja kwa muda mrefu na mgonjwa yumo miongoni mwao ana uwezekano wa kuambukiza. Sasa wakati wa baridi hewa inakuwa kavu pia. Inakuwa kavu na inaweza kusababisha sehemu za ndani za mapua kukauka. Na sehemu za ndani za mapua zikikauka, ina maana zile kamasi zinakuwa zimepungua, na zikipungua ule uwezo wa kuchuja hewa inayopita na wale virusi unakuwa umepungua. Kwa hiyo ni rahisi virusi kuingia moja kwa moja. Na hapa naona kwamba kama unavyoona kwamba shida sio baridi, shida ni kwamba inatengeneza mazingira ya virusi kuingia na kusababisha nini? Mafua. Sasa ili kupunguza uwezekano wa kupata mafua, ni muhimu kuzingatia usafi binafsi na kujikinga muda wote bila kujali hali ya hewa. Nawa mikono mara kwa mara na usikae karibu na mtu anayeumwa. Ni muhimu kukumbuka kuwa kujifunika vizuri ili kuutia moto mwili joto ni muhimu sana kipindi hiki cha baridi, ni muhimu kwa afya. Vaa nguo zinazofaa kwenye baridi, hasa zenye tabaka mbalimbali. Tupia sweta yako, tupia koti lako ili kuutia mwili joto. Ukifanya hivi inasaidia kinga yako ya mwili kuwa imara ili iweze kupambana na mafua kama yapo. Sasa tunahitimisha hivi. Hali ya hewa ya baridi haisababishi mafua moja kwa moja. Lakini mafua ni maambukizi ambayo yanasababishwa na virusi yanayoweza kusambaa kutoka kwa mtu mmoja mpaka mwingine. Lakini inabidi mjue kwamba hali ya baridi inaweza kuweka mazingira vizuri ya mtu kupata, mazingira yakawa rahisi mtu kupata nini? Kupata mafua, lakini sio kisababishi, kwa sababu kisababishi tunakifahamu ni virusi na sio baridi. Asante sana kwa kunisikiliza mpaka wakati mwingine. Hii ni WikiElimu. Endelea kutusupport. Kuna namba hapo, tuma swali na tutalijibu hapa. Kila siku tutakuwa tunatoa majibu ya maswali yenu. Asante sana mpaka wakati mwingine. Hii ni WikiElimu. Tuma ngwisi.